Katibu, habari za usiku.
Habari za usiku ni nzuri sana.
Hongera na poleni sana.
Nashukuru sana Mwananchi na nyie mpo usiku huu. Hongera hizi.
Hebu tueleze namna ulivyoona mashindano mpaka yamefika tamati leo.
Kikweli kabisa, kwa upande wa Baraza la Sanaa la Taifa ambayo ni taasisi imepewa dhamana ya kusimamia, nimeridhika kabisa na mchakato ulivyoenda, nimeridhika kabisa na mshindi aliyepatikana. Kwa sababu gani nasema hivi? Mchakato wote tangu mwanzo mpaka mwisho, baraza tulikuwepo au serikali ilikuwepo kupitia baraza. Na navyosema hivi kwa sababu tangu mwanzo mpaka leo hii majaji, hata jana prejudgment baraza tulikuwepo, waratibu walikuwepo. Na leo hii majaji wakienda kujumlisha zile marks zile, baraza tulikuwepo. Kwa sababu alivyokuwa anaongea, alivyokuwa anavyojiexpress, alivyokuwa anazungumzia project yake, alivyokuwa anafanya analysis ya kile ambacho alikuwa anakizungumzia, unaona kweli anakijua. Na mimi nadhani hizi wote waliozungumza, nadhani zile project ni research based. Na kama sio research based, lakini wamesoma kwa kina kuhusiana na kile ambacho walikuwa wanakizungumza. Na ndio maana nasema I'm confidently 100% kwamba mashindano yameenda vizuri na mshindi aliyepatikana ni halali kabisa.
Washindi wengine nao unawazungumziaje?
Washindi wote nawazungumzia wale wote walioingia washiriki, ingawaje mimi kwangu mimi ni washindi kwa sababu walishinda nafasi wakaingia top 20.
Washiriki.
Kimsingi washiriki wote waliingia na wazungumzia ni wazuri. Hawawezi kufikia uzuri kwa sababu lazima kuna ushindani, lakini kimsingi wote wamejitahidi, wote wamefanya kazi vizuri, wote walipokuwa wanazungumzia masuala yao na hata movement kulikuwa na makosa madogo madogo, lakini kimsingi timu jaji walifanya kazi, kwa sababu hata majaji majina yanaletwa baraza mengi tu, tunapitia CV zao, tunasema huyu anafaa, huyu anafaa, huyu anafaa. Kwa hiyo kimsingi majaji wanachaguliwa na mwenye program, lakini baraza ndio tunathibitisha kwamba huyu na huyu na huyu kutokana na vigezo. Kwa hiyo washiriki wote walifanya vizuri na washiriki wote walikata tamaa, lakini wana kitu fulani ya kufanya kwenye jamii, kwa sababu mambo mengi walikuwa wanazungumzia. Unaona talent zilikuwa wanazionyesha. Kwa kimsingi hata wao ni washindi kwa njia moja au nyingine.
Hivi hizi project ambazo wamekuwa wakiziandika, wakizipendekeza wakati wa mashindano, huwaga BASATA mnazifuatilia kuhakikisha kwamba zinafanikiwa mkiwa kama walezi wa Miss Tanzania?
Hatuzifuatilii direct, tunazifuatilia indirect kwa sababu ni program ambayo inasimamiwa na mtu ambaye tumempa kibali. Kwa kimsingi, kwa sababu ni unajua, ukiangalia kiweledi na kiundani zaidi, ukiangalia ile ni project ambazo alafu, lakini ukiangalia kwa njia moja bado wako shuleni.